Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na mitazamo tofauti hasa kuhusiana na swala la mwimbaji wa Bongo Flava Juma Musa Mkambala baada ya kupiga picha akiwa amevaa boksa peke yake, jambo ambalo lilimgusa mpaka mhadhiri mkubwa hapa nchini Tanzania kutokea Kongo, Sheikh Ibrahim maarufu kama Sheikh Mkongo, na kuonesha masikitiko yake haswa kwa kijana wa Kiislamu kufanya hivyo.
Kuna kijana siwezi kumtaja jina leo, ameposti picha amevaa boxer, kijana wa Kiislamu mwimba mziki kavaa boxer, eti anaonyesha kifua na tumbo. Nini kijana wa Kiislamu? Alafu okay, hatuwasemi kwa ubaya, lakini wanatakiwa wao kwa ule umaarufu wao wawafanye watu wa utamani Uislamu. Sasa kwa tabia hizi watu watatamani kuwa Waislamu? Kijana wa Kiislamu anasimama hana nguo, amevaa kiboksa. Boxer si mnazijua? Pale mbele pamevimba kama furushi, mnaelewa nikisema hivi? Ndio amesimama hivi, si mnanielewa? Kijana wa Kiislamu tena kwa Tanga, eti kwa sababu ni mwimba mziki anapata kibali cha kukaa uchi, huku baadaye atajiita mimi ni Muislamu. Haya sio matusi kwa Uislamu.
Mimi na Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Jana mwimbaji huyo Juma Musa Mkambala maarufu kama Jux aliweka wazi kuhusiana hasa na dhamira na lengo ya kufanya hivyo.
Unajua sijui, lakini labda ndo naelewa, inaweza kuwa labda kitu kigeni au kwa sababu ni mimi. Siwezi kusema kitu kigeni kwa sababu ukiangalia brand kubwa, mimi naangalia brand kubwa sana ambazo ziko duniani, Calvin Klein, ma brand makubwa mengi. Ukitaka kutangaza nguo ya ndani kama boxer, there's no other way unaweza ukaitangaza. Inabidi uvae nini. Tunaona watu wakubwa kama Justin Bieber, David Beckham, watu wengi wanapiga picha za boxers na nini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni sawa, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni hiyo na ilionekana pale. Sometimes ndio negative zipo nini, lakini mimi nia yangu ilikuwa ni kutangaza biashara yangu. Sikuvaa tu kitu nipige nini na nini. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, sioni kama kuna tatizo lolote, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni kutangaza. Sasa kama kuna mtu mwingine kuna vitu vingine anataka kuviangalia au nini, huyo ni yeye mwenyewe, lakini mimi nia yangu nataka uangalie boxer ya African Boy inavyovaliwa na inavyovaa, that's it. Mara nyingi mimi nakuwa positive na naamini kwamba hata yule mtu anaokosoa pia inaweza kuwa pia ana maana yake. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kitu negative, yani nikate ni nini. Binadamu ndo tulivyo, mawazo ya kila mtu yako tofauti. Hata ufanye nini, unaweza kufanya kitu hichi ukaona hii ukaona tofauti, mwingine akaona tofauti. Mimi nikiandika namba 6 hapa, nikikaa huko naona 6, huko naona 9. Lakini wote tunaweza kuwa tuko sawa. So at the end of the day ni brand itakuwa imeongelewa, brand itakuwa imeonekana. Kama mimi nilikuwa nimeivaa vibaya boxer, mtu mwingine ataenda kuivaa vizuri zaidi yangu. Lakini siku ya mwisho ni kwamba nimewaletea product ambayo vazi la ndani. Na mara nyingi sana sisemi kwa ubaya, unajua sisi wanaume wengi wetu wanakuaga yani nguo kitu kama boxer au nini ni vipo, lakini hatuvizingatiagi sana. Unajuaga African Boy if kama sikosei hivi ni shilingi ngapi kile hicho kipakti ambacho kinakuwa nini? 20,000. 20,000 unapata zile tatu, which is affordable kabisa. Boxer tatu kwa shilingi 20,000. Hiyo ni vizuri kwa sababu hata wewe mwenyewe pia usafi lazima uanzie ndani utoke nje. Kwa hiyo nimewaletea kitu rahisi ambayo unapendeza nje na ndani pia inabidi upendeze kwa bei nafuu kabisa. 20,000 unapata pakiti yako. Vitu vyote unavyoviona hapa is affordable.
Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana hasa na kile ambacho amekizungumza Alhabib Juma Musa Mkambala maarufu kama Jux. Swali linabaki kwa mashekh, je, inajuzu kwa sababu ya kufanya biashara kutumia njia hii kutangaza bidhaa yako? Na kama haijuzu, je, njia gani sahihi ambayo inaweza kutumika kutangaza aina ya nguo hii ikiwa wewe unataka kufanya biashara ya nguo hizi? Mimi ni Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Allah akubariki. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.